Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Baraka na tumekutanika asubuhi ya leo kupitia channel yetu ya TV ya mtandaoni inaitwa PR Baraka TV ili kukunenea baraka za mwezi mpya ambao tumeuanza leo mwezi Mei. Kumbuka leo ni tarehe 1. Please, hapo ulipo, happy new month. Heri ya mwezi mpya. Sasa kabla sijazileta baraka za mwezi huu, tuangalie kwenye maneno ya kimungu hasa kuhusiana na namba 5. Tumeingia mwezi wa 5 leo. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 5. Namba 5 ni nini? Namba 5 ni namba ya uamsho. Lakini kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19, 20, 21, 22, 23 mpaka 25, utaangalia namba 5 ndio namba ambayo Mungu aliumba vitu vingi sana mpaka akabadilisha ulimwengu. Ile sura ya kwanza Mwanzo mstari wa 19, 20, wacha niende 21. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi na kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi zao, na kila Mungu akaumba ndege, akaumba kila ndege arukaye kwa jinsi yake, na Mungu akaona kwamba ni vyema. Siku ya 5 Mungu aliumba hivyo vitu vyote, akaumba ndege, akaumba wanyama. Lakini 22, siku ya 5 Mungu akavibarikia. Oh, so namba 5 imebeba baraka. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, haleluya, mkaijaze maji ya baharini na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 5. Mstari wa 24, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, na ikawa hivyo. Nataka niseme hivi, tuko mwezi wa 5. Mungu ametusaidia, tumetoka mwezi Januari, tumeingia mwezi Februari, tumeingia mwezi Machi, miezi mitatu ya kwanza imeisha. Hiyo ni robo ya kwanza ya mwaka. Tunamshukuru Mungu kwa mahali ambapo Mungu ametufikisha kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye uwekezaji. Tunamshukuru Mungu sana. Oh, tumeingia robo ya pili ya mwaka ambayo inaanza mwezi wa 4, tumehitimisha jana. Leo tumeanza mwezi wa 5 na mwezi ujao ni mwezi wa 6, ni robo ya pili ya mwaka. Ombi langu ni nini kwako katika hii robo ya pili ya mwaka? Ni kwamba mwezi huu wa 5 ukaongezeke katika jina la Yesu. Utasema, Pastor Baraka unaniombea nini? Na kuombea ukaongezeke, na kuombea ukapiga hatua nyingine kwenye mwezi wa 5, na kuombea miliki yako ikaende viwango vingine katika jina la Yesu. Kitu kimoja cha muhimu sana ni kwamba katika mwezi wa 5 usiabudu vitu ambavyo Mungu atavibarikia. Usiviabudu. Kwa mfano, ninajua huu ni mwezi wa habari njema. Haleluya. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali zamani. Ninajua mwezi wa 5 ndio mwezi wa habari njema. Na kwa sekta nyingi za binafsi ndio mwezi wa kupandisha mishahara. Ndio mwezi wa kupokea barua za kwamba utalipwa madai yako. Ndio mwezi wa kicheko. Na mimi nakuombea mwezi huu ukajawe habari njema kwako katika jina la Yesu. Utakapokuwa unahitimisha mwezi wa 5, mwezi Mei mwaka huu, useme hakika yaliyoshindikana mwaka juzi, yakashindikana mwaka jana, mwaka huu na mwezi huu yamewezekana. Nisikie napotaka nikunenee baraka za kikuhani kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka baraka nyingi kwenye maisha yangu. Neno la Mungu linasema mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Nataka nitoe yaliyo mema kwa ajili yako. Mwezi huu wa 5, Mungu atakapokubariki, ukala na kushiba, ukapata habari njema, ukapata barua zile za madai yako, ukalipwa, usimsahau Mungu. Hivyo vyote ambavyo Mungu atavileta kwenye maisha yako, usigeuke ukaviabudu. Sana sana na kushauri vitumie kumwabudu Mungu. Amka usiku, chukua hiyo barua ya kupandishwa cheo, iweke madhabahuni, iweke mezani na utumike nayo kumwabudu Mungu. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, mimi na barua yangu hii ya kupandishwa cheo tunakuabudu. Hilo gari ambalo utanunua mwezi huu, Lisikufanye uache ibada, lisikuongezea safari nyingi mwezi huu mpaka ukaacha safari za ibada. Sana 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 hilo gari likusaidie kuongeza safari za kanisani, safari za utumishi, safari za kumpenda Mungu. Ikifika wakati wa ibada, njoo na funguo zako za gari, njoo na kadi yako na useme, mimi na kadi yangu ya gari, mimi na funguo hizi za gari, mimi na cheki niliyoipokea kampuni yangu, tunaenda kumwabudu Mungu. Hala na maya. Oh, na kukumbusha mwezi huu Mungu atakapoleta habari njema kitu chochote, wako watu watajifungua mwezi huu, wako watu watazaa ushuhuda mpya mwezi huu, wako watu watapokea hati za viwanja mwezi huu. Oh, wewe na hiyo hati ya kiwanja, njoo madhabahuni kwa Bwana na mwabudu Mungu pamoja. Nisikilize, unamhitaji Mungu kwa kila ushuhuda mpya, unamhitaji Mungu kwa kila hatua ya maisha yako. Nisikilize, samaki akitoka kwenye maji anakufa, mmea ukiondoka kwenye ardhi unakufa. Ndivyo mtu akitengana na Mungu anakufa. Mafanikio yoyote utakayoyapata mwezi huu yasikutenge na Mungu. Habari njema yoyote utakayoipata mwezi huu isikutenge na Mungu. Sana sana ikuongezee muda wa kuwa na ushirika na Mungu, ikuongezee partnership na Mungu. Haleluya! Ombi langu kwako ni nini? Mwezi huu wa tano, mwezi Mei 2024, uzae ushuhuda mpya kwa maisha yako. Mwezi huu uambatane na maongezeko kwa maisha yako. Mwezi huu uambatane na kicheko kwa maisha yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako hapo ulipo. Tuombe pamoja. Uombe na Pastor Baraka tunapoanza mwezi wa tano, mwezi wa kicheko, mwezi wa ushuhuda mpya, mwezi wa habari njema kila eneo la maisha yetu. Wacha tuombe. Hapo ulipo, inua mkono wako tushirikiane. Unaweza ukafumba macho yako au ukaendelea kuangalia ili tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba umetuvusha Januari, umetuvusha Februari, umetuvusha mwezi Machi na umetuvusha mwezi Aprili, umetuingiza kwenye mwezi Mei, mwezi wa tano, mwezi ambao umebeba baraka nyingi sana, mwezi ambao umebeba neema nyingi sana, mwezi ambao umebeba ushuhuda mkubwa sana kwa hatima zetu, mwezi ambao umebeba habari njema kila eneo la maisha yetu. Baba, tunaomba mwezi huu tupe neema kwa Roho wako Mtakatifu, neema ya ushirika pamoja na wewe, habari njema, mipenyo mikubwa kwenye biashara, chochote ambacho kitakuja kama baraka mpya kwenye maisha yetu hakitatutenga na uwepo wako. Ile cheki tuliyokuwa tumengojea kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye uwekezaji, tutakapoipokea itakuwa sababu ya kukupenda zaidi, kukutumikia zaidi mwezi huu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba huu mwezi utunyeshe neema kukupenda zaidi, neema kukutumikia zaidi. Tulivyojitoa Januari, Februari, Machi, Aprili, mwezi huu tujitoe vizuri zaidi, kwa wingi sana, kwa nguvu sana, kupeleka kazi yako mbele. Tujitoe kwa wingi sana, kubariki kazi yako katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu mwema, tunaomba huu mwezi utupe neema bidii, utupe neema bidii. Tunakataa uvivu huu mwezi, tunakataa uvivu, tupe neema bidii. Akili zetu ziwaze yaliyo mema, akili zetu ziwaze mipango ya namna gani tutimize malengo yetu ya mwaka huu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwezi huu tuumbe vitu vipya. Kwenye biashara kizaliwe kitu kipya, kwenye uwekezaji kizaliwe kitu kipya, kwenye miradi yetu kama kuna mahali tulikuwa tunajenga, tunainua kiwanda, tunainua gorofa, mwezi huu twende hatua nyingine kwa jina la Yesu. Mwezi wa tano, Baba, tunaomba neema yako itusaidie kwenda kiwango kingine, kwenda hatua nyingine, kuongeza uwekezaji wetu, kuongeza ubora kwenye biashara zetu katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anapaswa awe daraja, awe msaada kwenye eneo lote la maisha yetu, Baba, tunaomba umlete. Asilale, asisinzie mpaka amefanyika msaada kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Mwezi wa tano, tutaumba vitu vipya, tutakuwa na ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Mwezi wa tano itazaliwa habari njema kila eneo la maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma katika jina la Yesu. Mwezi wa tano tutaongezeka, tutamiliki miliki zetu. Sante Baba wa mbinguni, na wakati wote chochote ambacho utatubarikia mwezi huu hakitageuka kuwa miungu kwetu. Hatutaabudu hilo gari, hatutaabudu hilo gorofa, hatutaabudu hiyo cheki, hatutaabudu baraka yote ambayo utaileta kwetu, bali Bwana tutaitumia hiyo baraka kuja kukuabudu wewe, Kusema pasipo wewe tusingepata hiyo baraka. Sante Baba wa mbinguni. Mwezi huu tupe neema utakatifu. Mwezi huu tupe neema kusikia vitu vizuri. Mwezi wa tano tupe neema macho yetu yaone vitu vizuri. Tupe neema miguu yetu iende sehemu salama. Oh, mwezi wa tano Baba tupe nguvu za kutimiza malengo yetu. Sante Baba wa mbinguni. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Kila mpango wa mwovu shetani kuhusiana na ndoa zetu, watoto wetu, familia, biashara, uwekezaji vimebatilishwa katika jina la Yesu. Baba, tauona mkono wako. Hatutasahau kuja mbele zako tutakapokuwa tunahitimisha huu mwezi na dhabihu za shukrani, kusema hakika tulikuomba na Baba wa mbinguni ulitenda. Baba, pokea sifa, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu wa PR Baraka TV, ninaomba usubscribe hiyo channel na uguse kengele, na utakuwa ukipata mafundisho yote ya mwezi huu na kila update utakuwa ukipata. Na mimi nakuombea neema ya Mungu ikufanikishe, ustawi sana, uongezeke sana. Mwezi wa tano uwe na ushuhuda mwema, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Naitwa Pastor Baraka, napatikana Kimara, Dar es Salaam, hapa darajani. Ukishuka tu darajani ndipo tunakopatikana, upande wa stendi ya Bonyokwa, na ibada zetu Jumapili zinaanza saa 3 mpaka saa 7. Karibu na Mungu akutunze akutende mema. Barikiwa, Yesu ni Bwana.